Watu wawili wametiwa mbaroni huku wengine wakisakwa kwa kuhusishwa na sakata ya wizi wa pikipiki jijini Nairobi kabla ya kuziuza katika nchi jirani ya Ethiopia. Wawili hao walishikwa wakiwa na vipuri vya pikipiki tano za wizi ambavyo walikuwa wamevituma kama mizigo kwa gari moja la usafiri wa umma lililonaswa na maafisa wa upelelezi. Washukiwa hao walikataa mzigo wao ukaguliwe wakisema hawana funguo za visanduku hivyo. Mkuu wa operesheni katika eneo la Nairobi, Saidi Kiprotich, alifichua kuwa maafisa wa upelelezi walipachika vifaa vya kutambua mahali kitu kilipo, yaani GPS, katika mojawapo ya pikipiki zilizonaswa baada ya kupokea taarifa za ujasusi kuwa ilikuwa inalengwa na matapeli wanaoiba pikipiki.
Inspecting the goods that were inside the bus, they came to realize that they were motorcycle parts. The thieves had dismantled the motorcycles and packed them as luggage inside the bus so that they can move them in small, manageable pieces.